Dodoma, tunafahamu bado kuna changamoto ya kuwepo na shule za sekondari za kutosheleza. Kwa hiyo serikali imetenga kiasi cha shilingi milioni 13 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari hapa Dodoma ambayo itachukua wanafunzi kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha sita. Lakini pia tunajenga vituo vya umahiri vya ufundi vinne katika maeneo ya vipaumbele ambayo ni TEHAMA, usafirishaji, useketaji wa mazao ya ngozi na nishati. Na hii tumepata fedha shilingi milioni 75 dola ambazo ni takribani shilingi za Kitanzania kama bilioni 180. Kwa hiyo pia katika bajeti iliyopita, katika bajeti ambayo tunaendelea kuitekeleza, tumetenga fedha kwa ajili ya kufanya ukarabati wa vyuo vya maendeleo ya wananchi 54, na katika bajeti ya mwaka 2019/20 ambayo nashukuru sana waheshimiwa wabunge waliidhinisha bajeti hiyo, tumetenga fedha kiasi cha shilingi bilioni 40 kwa ajili ya kujenga vyuo vipya vya ufundi stadi 25 katika wilaya 25 hapa nchini. Kwa hiyo haya nayasema tu kwa uchache kuonyesha jinsi gani ambavyo serikali inatoa kipaumbele katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha na kuendeleza sekta ya ufundi hapa nchini. Lakini pia serikali ina lengo la kuhakikisha tunaongeza udahili, kwa sababu kwa sasa vyuo vilivyopo ambavyo ameshavieleza mkurugenzi wa NACTE 540 ambavyo vimesajiliwa vinachukua wanafunzi wachache 158,000 tu. Kwa hiyo lengo letu tunapofanya ukarabati na kujenga vyuo vipya, tunataka kuongeza udahili katika vyuo hivi, lakini pia tunataka kuhakikisha kwamba tunakidhi mahitaji katika viwanda vyetu na katika sekta mbalimbali ambazo zinahitaji watu wanaotoka katika vyuo vya kati. Lakini kubwa zaidi, tunahitaji kuwa na wahitimu ambao wanakuwa na uwezo wa kutenda, na ndio maana tunasema ni mtaala unaozingatia umahiri. Kwa hiyo ili tufanikiwe hivi haya, tunahitaji kuwa na ushirikiano na sekta binafsi ili wanafunzi wetu wanapokuwa wanafanya masomo waweze kupata sehemu ya kwenda kufanya mafunzo, ili kabla ya kuondoka katika vyuo waweze kuwa na ujuzi ambao utaendana na kufanya kazi zao. Nimeambiwa kwamba ushirikiano si mzuri sana, lakini mimi niseme kwamba kupitia hii baraza la sekta binafsi ambayo inaongozwa na ndugu yangu ndugu Simbeye, kwa kweli sasa hivi tunapiga hatua na wapo wa sekta binafsi pamoja na viwanda ambavyo hata na wao wanaona manufaa ya kushirikisha wanafunzi wetu wanaofanya mafunzo ya ufundi katika viwanda vyao, na sasa hivi mwitikio umekuwa mzuri. Mimi naamini kwamba kupitia maonyesho haya na kazi nzuri ambayo tumekuwa tunafanya mazungumzo na viongozi wa sekta binafsi hapa nchini, milango itaendelea kufunguliwa zaidi ili tuweze kupata manufaa, kwa sababu Tanzania ni moja, wote tunajenga nyumba moja, lazima tushirikiane ili kuhakikisha kwamba tunafanya kazi vizuri ya kuandaa vijana ambao wanaendana na mahitaji ya soko la ajira.